Hii ni habari za Umoja wa Mataifa kutoka New York City.
Tuliokuandalia hii leo kutoka Umoja wa Mataifa, mkutano wa tano wa nchi zenye maendeleo duni zaidi duniani wakunja jamvi hapa Doha, Qatar, lakini vijana walioshiriki wana matumaini.
Afu tunaongea sasa, kule kwenu mnafanya nini, afu kwetu tunafanya nini, ni aje tunaweza tumika pamoja juu nchi zetu zipande mbele.
Na leo katika kujifunza lugha ya Kiswahili tutakuwa Tanzania, hususan katika Baraza la Kiswahili la Taifa BAKITA, kupata ufafanuzi wa neno manyezi. Karibu. Naam, ni Alhamisi ya tarehe 9 ya mwezi Machi mwaka 2023, nami ni Arnold Kayanda nikikukaribisha uambatane nami katika habari za UN kutoka hapa Doha, Qatar, ambapo leo ni mada kwa kina na nitasalia hapa hapa kukuletea mahojiano yangu na Jadot Nkurunziza, mmoja wa vijana kutoka Burundi wanaosongesha kampeni ya kupanda miti, kampeni inayofadhiliwa na taasisi za Umoja wa Mataifa. Lakini kwanza ni habari kwa ufupi zikisomwa na Assumpta Massoi.
Habari kwa ufupi. Mkutano wa tano wa Umoja wa Mataifa kuhusu nchi zenye maendeleo duni zaidi duniani LDC5 uliokuwa unafanyika mjini Doha, Qatar, umemalizika jioni ya leo kwa saa za Qatar, kwa nchi kuidhinisha hatua madhubuti za kutekeleza mpango wa utekelezaji wa Doha DPOA unaolenga kuhuisha na kuimarisha ahadi kati ya nchi zenye maendeleo duni zaidi duniani LDCs na wadau wao wa maendeleo, kuashiria mageuzi kwa nchi zilizo hatarini zaidi duniani. Azimio hilo linathibitisha dhamira ya jumuiya ya kimataifa kwa mpango wa utekelezaji wa Doha ambao unaeleza hatua za kukuza mageuzi na kufungua uwezo wa LDCs, ikiwa ni pamoja na kuendeleza mfumo wa hifadhi au njia mbadala, kuanzia uhawilishaji wa fedha hadi kukabiliana na majanga mbalimbali na hatua za kujenga mnepo kwa ajili ya nchi zenye maendeleo duni duniani. Tukisalia huko huko Doha, vijana walikuwa na jukwaa lao kwenye mkutano huo wa tano wa nchi zenye maendeleo duni zaidi duniani LDC ili kuhakikisha sauti zao zinasikika. Humphrey Mrema, mjumbe wa vijana wa LDC5 kutoka taasisi isiyo ya kiserikali ya vijana Youth Survivor Organization, amezungumza na idhaa ya Kiswahili ya Umoja wa Mataifa na kusema alichotoka nacho kwenye mkutano huo.
Leo tukiwa ni siku ya mwisho kabisa ya mkutano huu, kama vijana tunafarijika kuona viongozi wakiahidi kutupa nafasi zaidi katika maamuzi, kwenye ngazi za maamuzi, lakini pia kutupa nafasi ya kusikilizwa, kwa sababu sera nyingi tulizonazo katika nchi zetu hazitoi nafasi kwa sisi vijana kuweza kusikilizwa, hazitoi nafasi kwa sisi vijana kuweza kupata nafasi ya kufanya maamuzi. Kwa hiyo sisi tunachoshukuru ni kwamba viongozi wameahidi kwamba watafanya mabadiliko ya sera, watahakikisha vijana wanakuwepo katika ngazi za maamuzi, kuhakikisha kwamba tunasikilizwa na tunapewa nafasi ya kuamua mambo yanayohusiana na jamii zetu, nchi zetu pamoja na dunia nzima kwa ujumla. Lakini kikubwa zaidi ni kwamba mapendekezo makubwa tuliyoyaweka katika lile azimio la vijana ambalo tulilizindua ama tulilidhinisha tarehe 4 mwezi wa 3. Kikubwa ni kwamba tumekuwa na ajenda 9 kubwa, ajenda 9, na ajenda hizi zimeangalia maeneo ya afya, zimeangalia maeneo ya elimu, zimegusia maeneo ya mapambano dhidi ya mabadiliko ya tabia nchi, zimegusia mambo ya mazingira na haki za binadamu, zimegusia jinsi ambavyo viongozi pamoja na wadau wa maendeleo wanaweza wakawekeza zaidi kwa vijana kuhakikisha kwamba tunapata nafasi ya kuziwezesha nchi zetu kujikwamua katika maendeleo duni na kuwa katika nchi zenye uchumi wa kati na hata pia uchumi ambao umeendelea. Kwa hiyo kikubwa ni kwamba kesho yetu ni njema, kesho yetu ni kubwa. Sisi kama vijana tuko tayari kushirikiana na serikali zetu kuhakikisha kwamba tunasukuma gurudumu la maendeleo na wote tunafikia yale malengo 17 ya maendeleo endelevu ifikapo mwaka 2030. Asante sana.
Na ripoti mpya ya mwaka 2022 iliyotolewa leo na Bodi ya Kimataifa ya Kudhibiti Dawa za Kulevya INCB inaonya kwamba kuhalalisha matumizi ya bangi yasiyo ya kitabibu ambayo yanakwenda kinyume na mkataba wa mwaka 1961 wa matumizi ya dawa za kulevya kunaonekana kuongeza kwa kiasi kikubwa matumizi ya dawa hizo na kupunguza uelewa wa hatari zake, hususan miongoni mwa vijana. Kwa mujibu wa Jagit Pavadia, rais wa INCB, sekta ya bangi inayoendelea kukua inauza bidhaa zinazohusiana na bangi ili kuvutia vijana, na hilo linatia wasiwasi mkubwa kwa sababu athari zitokanazo na matumizi ya kiwango cha juu cha bangi hayapewi uzito. Mwisho wa habari kwa ufupi.
Baada ya siku ndefu ya mihangaiko na misukosuko ya kujitafutia riziki, Baada ya pilikapilika na safari za hapa na pale, baada ya msongo wa mawazo kuhusu hali ya maisha, sasa muda umewadia. Ni habari za UN, habari za Umoja wa Mataifa kuhusu amani, usalama, maendeleo, haki za binadamu, siasa na uchumi. Hali kadhalika makala kuhusu malengo ya maendeleo endelevu SDGs au Ajenda 2030. Unasikiliza Idhaa ya Kiswahili ya Umoja wa Mataifa kutoka NewYork.
Ni habari za UN kutoka hapa Marekani kupitia katika chaneli yetu ya YouTube Habari za UN na pia katika televisheni wa shirika, na vile vile unaweza kutembelea wavuti wetu ambao ni news.un.org/sw kwa taarifa, makala, video pamoja na maelezo. Mimi ni Arnold Kayanda. Tunasonga mbele na mada kwa kina, na kama nilivyokujulisha hapo awali, ninasalia hapa Doha, Qatar, ambako ni katika mkutano wa tano wa nchi zenye maendeleo duni zaidi duniani LDC5. Miongoni mwa washiriki ni vijana ambao walifika hapa kuhakikisha sauti zao zinakuwa sehemu ya maazimio ya mkutano huo. Miongoni mwa vijana hao ni Jadot Nkurunziza ambaye kwa kushirikiana na wenzake wanaunga mkono mradi unaotekelezwa na Rais Evariste Ndayishimiye wa kurejesha misitu nchini Burundi kwa kupanda miti. Mradi huo uitwao Ewe Burundi Urambaye umepata ufadhili kutoka Benki ya Dunia, Fuko la Mazingira Duniani GEF na mashirika ya Umoja Mataifa lile la mazingira UNEP na la chakula na kilimo FAO. Mradi umeanza kutekelezwa tarehe 30 mwezi Disemba mwaka 2018 na matarajio ni kumalizika tarehe 31 Disemba mwaka 2025. Hadi sasa mwezi Disemba mwaka 2021 ni miti milioni 4 imepandwa. Na ili kufahamu kinagaubaga kuhusu mradi huu, mapema nilipata fursa ya kuzungumza na kijana huyo na alianza kwa kunieleza kile wanachofanya.
Sisi kazi yenye tunafanya kwa nchi yetu Burundi, tunafanya kazi ya kupanda mamiti na kudevelop na kujenga nchi yetu, kuendeleza nchi yetu ipande mbele sana.
Endeleza.
Nchi yetu Rais Ndayishimiye ametia mbele program inaitwa Ewe Burundi Urambaye. Ni kazi yenye ya kuvalisha nchi zetu, nchi yetu ikuwe nchi nzuri inavaa mamiti. Yani sasa hivi tutaendelea na hiyo program ikuwe vizuri, wa vijana wote wanatoka mikoa mbali wakuje na yeye waangalie, watumike juu wabadilishe nchi yao. Na sisi tuko hapa, tukitoka hapa tutatumika zaidi juu tushaona wenye wanatumika nchi tofauti, wenye kwenye wanafika kwenye hatujafika sisi. Hivi sasa tutatumika zaidi juu na sisi nchi yetu ikuwe mbele zaidi. Na
Mnafanyaje shughuli hiyo ya mazingira?
chenye kazi tunafanya kazi ya kupanda miti na kuipana kwenye wanaitaka na kuifanya malasla yeah.
Aha, mnaotesha miti na mnaisambaza kwa wananchi?
Tunaotesha miti, tunasambaza kwa wananchi kwa bure.
Sawa sawa. Na sasa hapa katika mkutano huu wa LDC5 umekuja na ujumbe gani?
Nimekuja na ujumbe wa kuongea na wengine wa vijana wanatoka nchi tofauti, tuongee nao, tuangalie nini ya kufanya, tutumikie pamoja na tuungane mkono. Tukishaungana mkono na kishatumika pamoja, tunaweza endesha manchi zetu mbele. Zinatoka kwenye zipo kwa sasa, afu zinaenda zinakuwa development, zinakuwa develop.
Zinaendelea.
Yeah, zinaendelea sana.
Kwa hivyo unataka kuzungumza na vijana wenzako hapa kwenye mkutano?
Nimeshazungumza, nimeshakutana na vijana wanatoka nchi tofauti, afu tunaongea sasa, kule kwenu mnafanya nini, afu kwetu tunafanya nini, ni aje tunaweza tumika pamoja juu nchi zetu zipande mbele.
Oho, kwa hivyo mnabadilishana uzoefu kutoka nchi mbalimbali.
Yeah. Tunabadilishana.
Katika vijana ambao umezungumza nao hapa kutoka katika nchi nyingine, umebadilishana nao mawazo, ni kijana gani kutoka nchi gani ambaye amekuvutia kwa mawazo yake au amekwambia yale yanayoendelea kwenye nchi yake na unafikiri ukirudi Burundi utaenda kuyatekeleza?
Kuna wa vijana wanatoka Nigeria, kuna wa vijana wanatoka Zambia, kuna wa vijana wanatoka Egypt, kuna wa vijana wanatoka Tunisia, kuna wa vijana ni wengi, ni wa vijana wengi, na sisi tuko hapa juu tusaidizane. Kuna chenye wanatuzina, kuna chenye tunawazidia, na kuna chenye sisi tunataka tufike kwenye Yeo waishafika, lakini sasa sisi kama hapa tuko kimasomo, tuko tunasoma, tuko tunaangalia sisi chenye hatujafanya tukifanye, chenye tulishafanya tukifanye vizuri zaidi, na tubadilishe hii nchi yetu ikuwe nchi nzuri, ikuwe nchi ya maendeleo kama zingine manchi unasikia za Marekani, za Ufaransa, za nini, za China. Eo walitumika, ndio maana wamefika kwenye hivi, wanafika fasi kwenye wanashukuru. Lakini sisi tukikuwa tunasema hatutafika, lakini tukikuwa tunatumika tutafika. Sasa tunaenda kubadilisha wengine wa vijana wa Burundi watumike, waache kusema, watumike, wawaze kupandisha nchi yao mbele. Asante, mimi ndo nashukuru.
Asante sana Jadot Nkurunziza.
Mimi ndo nashukuru kaka.
Hakuna shida, wakati wowote.
Asante, asante sana. Na wasalimia wote wenye wanapenda
Idhaa ya Kiswahili ya Umoja wa Mataifa.
idhaa ya Kiswahili ya Umoja wa Mataifa.
Asante sana Jadot Nkurunziza.
Nashukuru sana. Nawashukuru sana.
Kutoka hapa Doha, Qatar, mimi ni Arnold Kayanda wa Idhaa ya Kiswahili ya Umoja wa Mataifa na huyu ni Jadot Nkurunziza wa Burundi.
Doha. Don Nkurunziza wa Burundi.
Asante sana na kwa heri.
Asante.
Na sasa basi ni kujifunza lugha ya Kiswahili, ambapo leo nakuletea ufafanuzi wa neno manyezi kutoka kwa mtaalamu wetu Onni Sigalla, mhariri mwandamizi wa Baraza la Kiswahili la Taifa nchini Tanzania, BAKITA.
Manyezi si kila mtu anakuwa nayo, lakini manyezi kwa Uswahili hasa ni hizi ni hisia, si rahisi kutamkika, lakini ni hisia za huruma ambazo zinampata mtu mara anapofika au kupita mahali palipotokea msiba au anapoona mtu mwingine anayeonewa au kudhulumiwa. Ile hali anayokuwa nayo kwa Uswahili tunasema ni manyezi. Kuna watu wamejawa, wana baraka hiyo kwamba wanapoona msiba, wanapoona mtu amedhulumiwa, anaonewa, hatendewi haki, kuna jambo au hisia zinampata, hisia hizo ni manyezi, iwe katika msiba au iwe katika jambo ambalo linampata binadamu mwingine.
Shukrani sana Bwana Onni Sigalla kwa ufafanuzi huo. Basi tukutane tena wiki ijayo, lakini kumbuka unaweza kupata habari mbalimbali kupitia katika wavuti wetu wa news.un.org/sw. Hali kadhalika haya uliyosikia unaweza kuyatazama kwenye channel yetu ya YouTube HabarizaUN, na huko Twitter rambaza HabarizaUN. Kwa niaba ya wote waliofanikisha jarida la leo, mimi ni Arnold Kayanda na kutakia amani na kwa heri kutoka hapa Doha, Qatar.